Taarifa kutoka ukurasa wa msemaji mkuu wa serikali inasema shule zote na vyuo kuendelea kufungwa, lakini pia maambukizi yaongezeka. Kupitia ukurasa wa Instagram wa msemaji wa serikali imetuma barua inayosomeka taarifa kwa vyombo vya habari: shule zote na vyuo kuendelea kufungwa, sherehe za Muungano na Mei Mosi zaahirishwa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema agizo la kufungwa kwa shule za awali, msingi, sekondari na vyuo vyote vya elimu ya kati na vyuo vya elimu ya juu litaendelea kubaki vile vile hadi hapo serikali itakapotoa tamko jingine. Pia Waziri Mkuu amesema Rais Dr. John Pombe Magufuli amesitisha maadhimisho ya sherehe za Muungano ambazo zitakiwa zifanyike Aprili 26 pamoja na sikukuu ya wafanyakazi Mei Mosi ili kuepuka misongamano na kuendelea kuzuia virusi vya korona visisambae zaidi. Waziri Mkuu ameyasema hayo leo Jumanne Aprili 14, 2020 katika kikao cha kamati ya kitaifa ya uratibu wa mapambano dhidi ya ugonjwa wa homa ya mapafu unaotokana na virusi vya korona. Amesema hadi leo nchi kuna jumla ya watu 53 waliobainika kuwa na virusi vya korona, ikiwa ni ongezeko la wagonjwa 4 ambao wote wametoka jiji la Dar es Salaam. Amesema serikali bado haijatangaza kuhusu kufunguliwa kwa shule, vyuo na shughuli za michezo pamoja na misongamano isiyokuwa na lazima, hivyo maeneo hayo yataendelea kusalia katika karantini na wanafunzi wote waendelee kubaki majumbani kwao. Hata hivyo, waziri mkuu amesema Rais Dr. John Pombe Magufuli ameagiza shilingi milioni 500 ambazo zilitengwa kwa ajili ya maadhimisho ya miaka 56 ya sherehe za Muungano zipelekwe kwenye mfuko wa kupambana na COVID-19 wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Pia waziri mkuu amewaomba wadau mbalimbali waendelee kuunga mkono serikali katika mapambano dhidi ya virusi vya korona, kwani janga hili ni kubwa na wanaweza kutuma fedha kupitia akaunti 9921159801. Narudia tena 9921159801. Narudia tena 992115981 yenye jina la National Relief Fund Electronic. Kadhalika, waziri mkuu amesema elimu ya tahadhari ni muhimu ukiendelea kutolewa kwa wananchi ili waweze kujikinga na maambukizi ya homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Na nukuu, kama si lazima kutoka, wananchi waendelee kutulia majumbani mwao. Amesema wakuu wa mikoa na wilaya waendelee kusimamia utoaji wa elimu ya kujikinga na virusi hivyo, hasa kwa mkoa wa Dar es Salaam unaoongozwa kwa kuwa na wagonjwa wengi ikifuatiwa na Zanzibar. Na nukuu, ni muhimu wananchi wake wakapewa tahadhari juu ya namna ya kujikinga. Lakini pia waziri mkuu ameagiza kuwa wataalamu wanaosimamia utoaji wa huduma katika maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya watu wenye maambukizi ya COVID-19 wakiwemo madaktari wote wapewe vifaa vya kujikinga ili kuhakikisha hawapati maambukizi ya ugonjwa huo. Amesema watu waliokutana na wagonjwa waendelee kufuatiliwa kwa umakini na wahusika washirikishwe viongozi wote hadi wa ngazi ya chini, na kwamba athari za kiuchumi zinazojitokeza kufuatia ugonjwa huu ziendelee kuchambuliwa. Machi 17, 2020 na Machi 18, 2020 serikali ilitangaza kuzifunga shule za awali, msingi, sekondari na vyuo vyote vya elimu ya kati na elimu ya juu kwa muda wa siku 30, na kwamba wanafunzi wa kidato cha sita walipaswa kuanza mitihani Mei 4, 2020, nao wanapaswa kusubiri wizara ifanye utaratibu mwingine kulingana na matokeo ya hali ya maambukizi. Akitangaza uamuzi huo, waziri mkuu pia alisisitiza kuwa mikusanyiko yote mikubwa ya ndani na ya nje isiyo ya lazima imesitishwa, ikiwemo shughuli za michezo, matamasha ya muziki, mikutano mbalimbali ikiwemo shughuli za kisiasa, mahafali na shughuli nyingine za kijamii. Alizitaka wizara na taasisi zisitishe semina, warsha, makongamano na mikutano yote hapa nchini ambayo inahusisha washiriki toka nchi zenye maambukizi makubwa, na kwa kunukuu, Watanzania wenye safari zisizo za lazima kwenye nchi zenye maambukizi makubwa wanashauriwa wasitishe safari hizo, alisisitiza waziri mkuu. Akielezea hatua nyingine zilizochukuliwa na serikali ili kudhibiti ugonjwa huo, waziri mkuu alisema serikali imesitisha michezo yote inayokusanya makundi ya watu ikiwemo ligi kuu ya Tanzania, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili na aina nyingine zote. Mwisho kabisa, imeandikwa imetolewa na ofisi ya waziri mkuu. Endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu @SamMisago. Hakikisha una subscribe, lakini pia usisahau kutana notification ili uendelee kuzipata hizi na nyingine nyingi zaidi. Asante.